Wizara ya Afya imetangaza mlipuko wa ugonjwa wa surua katika halmashauri 7 nchini, huku watu 38 wakithibitika kuwa na ugonjwa huo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma leo Alhamisi Septemba 15 mwaka 2022, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amezitaja halmashauri hizo kuwa ni Bukoba yenye sampuli 3, Wilaya ya Handeni sampuli 4, Kilindi 3, Mkuranga 4, Kigamboni 8, Manispaa ya Temeke 12 na Manispaa ya Ilala 4.
Wataalamu wakishamuona mtu ana dalili za homa na vipele, basi moja ya ugonjwa unaohisiwa ni ugonjwa wa surua. Kwa hiyo watu hawa wameonekana katika vituo vya kutoa huduma za afya. Wahisiwa hawa walichukuliwa sampuli na sampuli zimepelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo katika zile sampuli ambazo tulizipeleka Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, tukafanya uchambuzi wa sampuli za mwezi Julai na mwezi Agosti 2022. Katika zile sampuli ambazo zilipelekwa Maabara ya Taifa za mwezi Julai hadi Agosti 2022 ambazo zimefanyiwa uchambuzi, zimebainisha kwamba halmashauri 7 zina mlipuko wa ugonjwa wa surua. Vipo vigezo vya kukidhi ugonjwa wa surua. Na kabla sijasema hivyo vigezo, niseme halmashauri hizo ambazo zimekidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua ni halmashauri ya Bukoba, halmashauri ya wilaya ya Handeni. Bukoba zilichukuliwa sampuli 3 zimethibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa surua. Handeni DC sampuli 4, Kilindi sampuli 3, Kigamboni sampuli 8, Mkuranga sampuli 4, Manispaa ya Temeke sampuli 12 na Manispaa Ilala sampuli 4. Kwa hiyo ugonjwa wa surua huthibitika na kusemwa kwamba kuna mlipuko pale ambapo kunachukuliwa sampuli 5. Sampuli 5 zile zinapopelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii na kupimwa, sampuli 3 kati ya 5 zikithibitika kwamba ni chanya au ni positive. Kwa hiyo maana yake, na ndani ya mwezi mmoja katika halmashauri moja. Kwa mfano tumeenda Ilala, ndani ya mwezi mmoja tukachukua sampuli 5 zikapelekwa Maabara ya Taifa, kati ya 5, 3 au zaidi zikathibitika kwamba kuna ni positive, maana yake kuna mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo sasa hivi tumeona hizo halmashauri 7 ambazo zimekidhi ugonjwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Hata hivyo tumepata wagonjwa katika halmashauri za Arusha, mgonjwa mmoja, Chalinze wagonjwa wawili, Igunga mmoja, Kahama Manispaa mmoja, Kalambo mmoja, Kigoma DC wawili, Kwimba mmoja, Masasi TC mmoja, Mvomero wawili, Rorya DC wawili na Manispaa ya Ubungo wawili. Hata hivyo vigezo vya kuwa halmashauri hizi hazikukidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo wana wagonjwa wa surua, lakini katika zile sampuli 5 ambazo zimechukuliwa katika wilaya husika ndani ya mwezi mmoja na tumezipeleka maabara, hawakupata positive zaidi 3 au zaidi. Nadhani nimeeleka eh? Nimeeleka au niliweke tena vizuri? Nimeeleka eh? Kwa hiyo sasa jumla tukichukua wale wagonjwa 34 ambao wako kwenye zile 38 samahani, ambao wako kwenye zile wilaya halmashauri 7 zenye mlipuko na wagonjwa hawa wengine. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti tumethibitisha kuwa na wagonjwa wa surua 54. Hata hivyo tunamshukuru Mungu hakuna kifo kilichotolewa taarifa kutokana na ugonjwa huu. Na tumechambua zaidi wale wagonjwa 54 umri wao. Kwa hiyo 48 walikuwa na umri usiozidi miaka 15, Na wagonjwa 6 walikuwa na umri wa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo hiyo pia baadaye nitaeleza kwa nini ni wengi ambao wana umri wa chini ya miaka 15. Lakini kabla sijaeleza hivyo, katika kudhibiti ugonjwa huu wizara imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa wahisiwa kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa na tetesi katika ngazi ya jamii. Dr. Beatrice ataieleza vizuri. Tuna watu kule katika kila kituo cha kutoa huduma za afya ambao ndio wanafuatilia taarifa au tetesi za uwepo wa magonjwa kupitia mfumo wetu wa tunaita Integrated Disease Surveillance System. Of course hii ndio maana Dr. Beatrice yuko hapa, ni eneo ambalo tunataka pia kuliimarisha, maana hawa sio tu watatuambia kwamba kuna mtu ana homa na vipele, lakini pia wanaweza wakasema dalili nyingine za corona, dalili za magonjwa mengine ya milipuko, kipindupindu. Kwa hiyo ndio watu ambao sasa hivi tunawekeza nguvu zaidi katika kuwapa elimu na vifaa ili waweze kufuatilia taarifa na tetesi za magonjwa, maana tetesi pia ni lazima ifuatiliwe. Lakini la pili, tulituma timu ya wataalam kutoka Wizara ya Afya ambao walienda katika maeneo yaliyoathirika kwa kuwa na wagonjwa wengi, na sasa hivi nafurahi kuona kwamba bado ufuatiliaji unafanyika na timu za mikoa na timu za wilaya. Lakini jingine, kama mtaona ndani ya wiki hii tumeanza tena kutoa taarifa kuhusu ugonjwa wa surua, ikiwemo dalili na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu. Na ndugu wananchi, kupitia wanahabari, dalili kuu za ugonjwa wa surua ni homa na vipele inayoweza kuambatana na kikohozi, mafua, macho kuwa mekundu na vidonda mdomoni. Na ugonjwa huu hauna tiba maalum, yani hauna sema utatibiwa kwa kitu fulani, bali matibabu hutolewa kulingana na dalili zilizojitokeza. Kwa hiyo kama mtu ana homa atapewa dawa ya kupunguza makali ya homa. Kama ni mafua atapewa dawa ya kumsaidia kupunguza makali ya mafua, na kama ana vipele pia atapewa dawa ya kuweza kupaka kupunguza makali ya vipele. Lakini kwa nini ugonjwa huu ni hatari? Ugonjwa wa surua usipodhibitiwa mapema unaweza kuleta madhara makubwa katika masikio ya mgonjwa au mtu ambaye hajapata matibabu kwa wakati, au kusababisha homa ya mapafu, nimonia, upofu wa macho, homa ya uti wa mgongo na kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza ukadharau dalili zake, lakini ni lazima upate matibabu mapema na kwa wakati, kwa sababu usipodhibitiwa una madhara makubwa ikiwemo upofu wa macho, lakini madhara kwenye masikio, uti wa mgongo na mwisho kupelekea mtu kupoteza maisha. Kwa ndugu wanahabari, hiyo ndiyo taarifa kuhusu ongezeko la wagonjwa wa surua. Lakini tumeenda mbali, tukafanya tathmini ya mwenendo wa utoaji wa chanjo za watoto nchini ili kubaini idadi ya watoto wanaopata na kukamilisha chanjo kwa kuzingatia ratiba. Kwa sababu ugonjwa wa surua unakingwa kwa chanjo ya ugonjwa wa inaitwa wa surua na rubela MR. Na sasa ikatupa shauku ya kwenda kuangalia hali ya utoaji chanjo kwa miaka mitatu mfululizo 2019, 2020 na 2021. Uchambuzi na tathmini ambayo tumeifanya imeonyesha kuwa kiwango cha utoaji wa chanjo za watoto nchini kimeshuka na kinaendelea kushuka. Unajua chanjo zinatakiwa zitolewe bila kuwa na kampeni. Kwa mfano juzi tumefanya kampeni ya polio. Hapana, ndio maana tunaita routine immunization. Ni chanjo za kila siku. Mama amejifungua, kuna chanjo zinatakiwa kutolewa kwa mtoto mara tu anapozaliwa, baada ya wiki hizi, wiki 6. Kwa hiyo kuna chanjo hizo ambazo tunazitoa.
Mratibu wa chanjo yuko hapa, anaweza akaeleza zaidi ni chanjo ngapi ambazo ziko katika rutini, kwa Kiswahili chanjo za kawaida, chanjo za kawaida. Kwa hiyo uchambuzi huu umetuonyesha, tumechukua hiyo miaka mitatu 2019, 2020 na 2021. Tumebaini kuwa kuna zaidi ya watoto 400,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao hawajapata chanjo kabisa. Hiyo ndiyo moja ya kitu tulichobaini. Lakini pia tumebaini lipo kundi kubwa la watoto hawajakamilisha chanjo. Kwa hiyo kuna mtoto amepewa labda chanjo anatakiwa kupata dozi moja, dozi mbili, nitaeleza chanjo ya surua inatakiwa kutolewaje, lakini anapewa dozi moja. Na tumeona mikoa yenye watoto wengi ambao hawajapata chanjo, wataalamu wanaita zero dose, ni Kigoma, Kagera, Mara, Songwe, Manyara na Mbeya. Kwa hiyo ndio tumeona mikoa ambayo ina watoto wengi ambao hawajapata chanjo kabisa, na taarifa hizi tutaziwasilisha kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa waelewe pia ni katika wilaya au halmashauri zipi. Na mikoa yenye watoto ambao hawajakamilisha chanjo yenye kiwango kikubwa ni Tabora, Dar es Salaam, Arusha, Geita, Rukwa, Shinyanga, Manyara, Pwani, Singida, actually ni karibu yote, Ruvuma, Dodoma, Kigoma, anarudia tena hawajapata chanjo kabisa, lakini kuna mwingine anapata chanjo moja, Morogoro, Lindi, Songwe, Mtwara, Katavi, Iringa na Mbeya. Tumejaribu kuulizana kwa nini kiwango cha chanjo kimeshuka. Tulikuwa tunafanya vizuri sana nchini Tanzania. Tulikuwa namba mbili baada ya Rwanda. Tulikuwa sisi kwa nchi za Afrika tulikuwa namba 2 kwa kufanya vizuri katika utoaji wa chanjo za watoto. Tulifika 99%, alitushinda tu Rwanda. Lakini sababu kubwa ambayo tumeibaini ni chanjo za watoto zimeathiriwa pia na janga la Uviko 19. Na hii sababu haijaathiri tu Tanzania, lakini nchi nyingi duniani. Kwa hiyo kulikuwa na suala la supply, la upatikanaji wa chanjo. Wengi pia tulikuwa kuna kipindi tulikaa muda mrefu hata chanjo hazipatikani, miezi 6 chanjo zilipotea. Kwa hiyo pia hatutaki kuwalaumu tu wazazi, lakini wazazi walienda kwenye vituo alafu ikawa chanjo hakuna. Kwa hiyo lilikuwa ni suala la kidunia kwamba upatikanaji wa chanjo pia ulipungua baada ya kuwepo kwa ugonjwa wa Uviko 19. Lakini sababu nyingine tena mpaka na mabomba nakumbuka tulikuwa na changamoto. Lakini sababu nyingine ya Uviko 19 iliwazuia pia baadhi ya watu kutokwenda katika vituo vya kutoa huduma za afya. Na sisi tukiondoa madhara ya kiuchumi Tanzania, lakini kwa kiasi kikubwa pia sekta ya afya, zaidi ya kwamba tulielemewa na wagonjwa katika kuwahudumia kipindi cha mlipuko wa Uviko 19, lakini pia sababu kubwa ni kwamba chanjo za watoto pia madhara mengine ni kwamba iliathiri kwa kiasi kikubwa utoaji wa chanjo za watoto. Kwa hiyo hiyo ndiyo tathmini yetu ilivyobainisha. Kwa hiyo ndugu wananchi, hali hii ya uwepo wa idadi kubwa ya watoto ambao hawajapata chanjo au hawajakamilisha chanjo, ikiwemo chanjo ya surua na rubela, inaiweka nchi yetu katika hatari ya kupata milipuko ya magonjwa, hususan yale yanayozuilika kwa chanjo. Hivyo nitumie kikao hiki kupitia kwenu wanahabari kutoa rai kwa umma, kwa wazazi walezi kupeleka watoto wao wenye umri ya chini ya miaka 5 kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wapatiwe chanjo ya surua rubela kulingana na umri wao. Chanjo ya surua rubela hutolewa kwa dozi mbili. Dozi ya kwanza inatolewa mtoto anapofikisha umri wa miezi 9 na dozi ya pili inatolewa mtoto anapofikisha umri wa miezi 18. Sasa wataalamu wangu hapa watajibu, waziri, mtoto ana miaka 3, 4, je, akaanze dozi au asianze dozi? Ili nawachia wataalamu, kwa sababu tumesema tuna watoto takribani zaidi ya 400,000 ambao hawajapata chanjo kabisa. Lakini pia ni wahimize wazazi Na walezi kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata dozi zote za chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua wanapofikisha umri huu. Kwa hiyo, aidha, ninawahimiza wazazi na walezi kuhakikisha kwamba mtoto yoyote mwenye dalili ya homa na vipele apelekwe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Kwa sababu tumeona madhara ya ugonjwa wa surua. Unaweza ukasema tu akaoma, wewe ukishamuona homa na vipele, niombe sana wazazi na walezi. Ukishamuona mtoto ana homa na vimeambatana na vipele, mafua, usichukue muda mrefu, mpeleke kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Lakini na sisi tumeendelea kushusha maelekezo kwa vituo vyote vya kutoa huduma za afya kwamba kuna huo mlipuko, especially katika hizo halmashauri 7 wa muhisi. Kwa hiyo mgonjwa, mtoto yoyote hata kama ni mkubwa pia atasema Dr. Tinuga ambaye kati ya wale 6 yule mkubwa kabisa alikuwa na umri gani? 21. Kwa hiyo wale wengi ni chini ya miaka 15, kuna 6 wana miaka 15 mpaka miaka 21. Kwa hiyo tukiona mtu yoyote ana vipele, ana homa, tumeshawaambia watu wetu tuwahisi, unakuwa ni wahisiwa wa ugonjwa wa surua mpaka tutakapochukua sampuli na kuipeleka maabara. Kati ya 5 ndani ya mwezi mmoja kutoka sehemu moja zikionekana tatu kati ya 5 ni positive, then maana yake tuna mlipuko. Jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri zote nchini kuchukua hatua zifuatazo ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa surua. Kwanza, kufuatilia wagonjwa waliothibitika katika maeneo yaliyoathirika ili kupata taarifa ya uwepo wa wagonjwa zaidi na viwango vya uchanjaji katika maeneo wanayoishi. Kwa hiyo pale nenda kaangalie, tunaangalia katika halmashauri yako kiwango cha uchanjaji cha ugonjwa cha chanjo ya surua na rubela kikoje. Lakini pili, tunawataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba wanaimarisha huduma za matibabu kwa wagonjwa wenye dalili za surua, ikiwemo kuwapatia matone ya vitamini A watoto wenye umri ya chini ya miaka 5. Jambo la tatu ambalo ndilo tunalisisitiza ni kuimarisha huduma za uchanjaji kwa watoto waliofikia umri wa kuchanja chanjo ya surua kwa dozi zote mbili. Lakini pia kuwapatia chanjo watoto wote ambao walikuwa hawajakamilisha chanjo, ambao wanafika katika vituo vya kutolea huduma za afya na wale wanaokuja katika huduma za mkoba. Kwa hiyo hili ndio kubwa ambalo nataka kulisisitiza. Lakini mwisho nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kupeleka watoto wao kupata chanjo dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Sasa kabla sijapokea maswali na maoni, nisisitize ni kweli na hili nimelisema, katibu mkuu mwakilishi wake yuko hapa. Unajua uviko 19 kama kidogo ukatuchanganya tukaondoka kwenye reli. Kwa hiyo sasa nataka turudishe nguvu katika chanjo za kila siku za watoto. Kwa hiyo turudi kwenye routine immunization. Sawa, chanjo zile zote ambazo mtoto anapaswa kutolewa. Kwa hiyo hata huu mpango yani ni kama sasa, kwa sababu hela nyingi zinakuja za chanjo ya uviko, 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 nguvu yote inaelekezwa kwenye uviko. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye kuweka nguvu kubwa kwenye chanjo za kila siku za watoto, lakini pia ndio mambo ya kujifunza, kwa sababu uviko 19 ulitushtua na kuchanganya watu wengi. Na jingine ambalo nafikiri kulifanya, kwa sababu tutafanya mzunguko wa 4 wa chanjo ya polio. Ile polio tulifanya kampeni kwa sababu kulikuwa na mlipuko Malawi na Msumbiji, kwamba WHO anasema kukitokea mlipuko nchi jirani na nchi husika lazima zifanye mizunguko 4. Kwa hiyo nashukuru Mungu mzunguko wa 3 umeenda vizuri, jana nimetoa taarifa. Kwa hiyo tunadhani nikipata ushauri wa wataalam tutafanya ule mzunguko wa 4 wa chanjo ya polio, tutauchukua pia kwa ajili ya kutoa chanjo ya surua na rubela kwa ajili ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Tutaangalia Shida moja ya chanjo ya surua na rubela ni sindano. Kwa hiyo sindano kidogo ina complication yake kwenda kuifanyia kampeni. Hii na hakuna chanjo nyingine, ni OPV zote. Ni injection.
Ni injection, mara ni injection.
Injection ndio shida moja. Kwa hiyo ile kidogo kuifanyia kampeni, nadhani tumoja tujipange tu tuone ni jinsi gani tutawafikia watoto wote nchini ili waweze kupata chanjo dhidi ya surua. Kwa hiyo karibuni sana kama kuna maoni na ushauri na maswali.
Jamani waandishi, karibuni. Mwenye maoni, maswali, ambaye hajaelewa sehemu yoyote.
Tuko vizuri?
Wameelewa?
Umeelewa vizuri? That's very good.
Umeisoma vizuri, yani umeisoma vizuri.
Shukran. Eh? Basi tu hawatakiki kunipa degree ya heshima ya daktari. No, lakini tunawashukuru wanahabari. Unajua, maybe Tiniga, naomba uongee kidogo kuhusu magonjwa yanayozuilika kwa chanjo please. Ni muhimu sana nadhani. Na unajua kwa sababu kama kuna magonjwa tunaweza tukayazuia na watoto wanaumwa haieleweki. Naomba uongee labda.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Chanjo za watoto ziko za aina 9, na katika chanjo hizi chanjo 7 ni za watoto chini ya miaka 5. Chanjo moja ni ya watoto, yani wasichana wa miaka 14 inayozuia saratani ya shingo ya kizazi, na chanjo moja ni ya tetanus ambayo tunawapaga wanawake wajawazito, lakini pia na wale waliopo kwenye umri wa kubeba mimba. Sasa katika chanjo hizi kuna chanjo ambazo tunasema zinazuia magonjwa kabisa. Yani tunasema magonjwa yanayozuilika kwa chanjo kabisa ni magonjwa matatu. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa polio, ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa surua rubela, na ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa tetanus. Sasa kwa miaka mingi nchi yetu imekuwa ikifanya vizuri kwenye haya magonjwa matatu. Tukianza na ugonjwa wa polio, mgonjwa wa mwisho kwa nchi yetu ilikuwa ni mwaka 1996. Kwa hiyo tuna muda mrefu hatuna mgonjwa wa polio. Lakini ugonjwa wa surua ni kama hivyo ambavyo imetolewa taarifa na Mheshimiwa Waziri kwamba kuna kipindi ambapo tunapata wagonjwa wa surua, lakini ugonjwa wa tetanus ni ugonjwa ambao kwa watoto hatuna muda mrefu. Sasa kwa nini tumeweza kufanikiwa hii hata wale yanayotokea tunayapata? Ni kwa sababu katika kudhibiti magonjwa haya kuna mfumo tunaoita surveillance system, yani hali ya ufuatiliaji kwa karibu wa magonjwa haya. Huu ni mfumo ambao tunasema ukiwa mzuri haya magonjwa hayatokei, au yakitokea basi ni rahisi kuyapata kwa muda mfupi na kuyadhibiti. Na huu mfumo uko kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya vituo. Na polio tunafuatilia kwa kuangalia dalili kubwa mbili. Kwanza tunaangalia umri, tunafuatilia wale watoto wote walio chini ya umri wa miaka 15 ambao wanapata ulemavu wa ghafla, yani tunaita kwa kitaalamu ni acute flaccid paralysis au kwa kifupi AFP. Kwa hiyo wahisiwa hawa tukiwapata wanachukuliwa sampuli, na sampuli inayochukuliwa ni ya kinyesi, inaletwa hapa makao makuu ya mpango wa taifa wa chanjo, inaandaliwa lakini inapelekwa Entebbe kwa ajili ya kupimwa. Kwa hiyo huo ndio mfumo tunaotumia. Ndio maana mpaka sasa hatujapata mgonjwa wa polio kwa sababu ya uimara huo wa ufuatiliaji. Kwa hiyo Kampala, Entebbe kule wakishapima wanaturudishia majibu. Na kwa majibu ambayo hata jana tumeletewa majibu yote yanaonyesha hakuna katika sampuli tunazozipeleka hakuna ya ugonjwa wa polio. Na ugonjwa wa pili tunaofuatilia ni ugonjwa wa surua rubela, ambayo ndio huu ambayo ameutolea taarifa Mheshimiwa Waziri. Sasa mfumo wa ufuatiliaji wake pia tunaangalia dalili kuu mbili. Moja ni mtu yoyote. Sasa ile ya polio tumesema ufuatiliaji ni chini ya miaka 15. Sasa kwa ugonjwa wa surua ni mtu yoyote, umri wowote.
Tunaangalia mtu anayepata homa na upele, tunaita kitaalamu ni fever rash illness. Kwa hiyo mtu huyo akipatikana anachukuliwa sampuli. Sasa aina ya sampuli inayochukuliwa ni damu. Kwa hiyo damu zikichukuliwa, sampuli ile inaletwa kwenye maabara ya taifa. Bahati nzuri hii tunaweza tukaipima hapa kwetu nchini, tunaipima na tunapata majibu ndo kama haya ambayo yametoka hivi karibuni kwa ajili ya sampuli zetu tulizozipata. Ugonjwa wa tatu ni tetanus. Hii sasa ni clinical based, yani maana yake ni ugonjwa ambao watoto wanaangaliwa wanapoletwa pale hospitali, na mara nyingi tunaangalia wale watoto wachanga. Kwa hiyo ukienda kwenye zile wodi za watoto wachanga wale, huwa tuna form ziko kule kwa ajili ya kurekodi mtoto anapokuja anaumwa, tunaangalia dalili zifuatazo. Tunaangalia kama mtoto anakakamaa. Mtoto anapokakamaa ghafla anashindwa kunyonya na pengine anakuwa na homa, huo tunamuingiza kwenye hali ya ufuatiliaji.
Jaribu kidogo Chitinuga kwa short, kuongea kwa ufupi.
Yeah.
Nataka nikimbie.
Kwa hiyo hayo ndiyo magonjwa matatu ambayo yanazuilika kwa chanjo na nimeeleza utaratibu wa namna tunavyowafanyia ufuatiliaji. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Sawa. Haina ugonjwa wa polio. Kwa hiyo inaitwa WHO Polio Free Certification. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kulimaintain. Na ndio maana pia lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi na watendaji wa mikoa, wilaya, watumishi wa afya, wazazi, walezi, wanahabari na wananchi kwa ujumla kwa kufanikisha zile raundi tatu za chanjo ya polio. Lengo letu tunataka kuendelea kuifanya Tanzania ibaki kuwa ni nchi ambayo haina ugonjwa wa polio. Mgonjwa wa mwisho aligundulika mwaka 96. Kwa hiyo hata hii surua kidogo bado hakuna nchi ambayo imefanya elimination. Hapana. Lakini kwamba wanatokea wagonjwa watu mmoja wawili, lakini wasiwe ndani ya mwezi mmoja halmashauri moja wako kati ya sampuli tano, tatu au zaidi ziko positive, maana yake si jambo zuri. Lakini mmoja mmoja wanaweza kuendelea kuwepo. Dr. Binsi, unataka kusema jambo gani? Karibu.
Asante. Kwa hiyo tunachokipanga na kukifikiria ni kwamba kwa sababu sasa ya ongezeko la visa hivi vya surua ni tutakapokwenda kwenye ile raundi ya 4 na ya mwisho ya kampeni ya polio, basi tunafanya kile kitu kinaitwa advocacy, kwamba wale wanaopita kule kwenye nyumba nyumba kwa nyumba wanachukua sasa kadi za watoto, lakini na kuangalia kwenye madodoso kama mtoto huyu hajapata chanjo ya surua rubela, basi tunatumia hiyo fursa kuwagundua hawa watoto na kuwarifaa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wakapatiwe chanjo, lakini kwa utaratibu wa routine na sio wa campaign kama ambavyo mheshimiwa alikuwa naye amesema. Kwa hiyo nilitaka tu kulisemea hilo kwamba kwenye raundi ya 4 tutatumia pia fursa hiyo kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa ambao wengi kama tulivyosikia zaidi ya 400,000 wa chini ya miaka 5 hawajapata chanjo, basi tunatumia fursa hiyo kuwabaini wakati wa zoezi la nyumba kwa nyumba raundi ya 4 ya polio, ili kwamba tuweze kuwapatia rufaa kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wakapatiwe chanjo hiyo ya surua rubela, na tunaamini litatusaidia sana katika kupandisha kiwango cha uchanjaji na hivyo kuongeza ile kinga jamii.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.